Sugoi. Unajua huyu jamaa anaitwa William Samoei Ruto ametuzoea sana. Ati huyu jamaa anakuja anafungua project yenye hakuna. Ati anatembea akiongea, unapata mjinga mwingine anakuja kuambia ati mheshimiwa anatembea nipichiwe. Na kuambia kama wewe ni mwanaume kuja unipiche Cherargei, kama wewe ni mwanaume kuja unipiche, utatembea hadi Uganda uende ukae huko na Museveni. Na huko Museveni ukifika kwa Museveni, Bobi Wine atakurudisha huko na viboko. Ukifika hapa tunamalizana na wewe. Mimi nataka niambie wa Kenya 2027 Bwana Ruto, kama wewe ni mwanaume ujaribu kuiba kura ya Wakenya. Unajua 2007 watu walikuwa bado wamelala. Walio walikuwa wanadanganya na machama ya ODM. Wanadanganya sijui ati mtoto ana bongo mumia, sijui nisemeji. Raundi walio wa saa hii wamechanuka. Nyinyi walio mmekubali kudanganywa. Mkubali kulala tena kudanganywa. Mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia, mshike anatembea na mikono miwili, kwa sababu huyu ndio Yesu Mesia. Yesu amekuja kuwatetea. Unapata mlio anatembea Nairobi kwa na patipati, anaishi kwa nyumba ya mabati. Ati yeye bado anatusi anatembea. Mjinga wewe, kumbafu wewe. Mimi nataka niambie Mluya, kama unajua wewe ni Mluya umetairiwa. Ulisimama saa 6 ya usiku ukitairiwa, umesimama hivi. Na bado unapinga George anatembea, kumbe mama yako alikuja na wewe. Wewe si Mluya, wewe ni mimi unajua, mimi wewe unaniona hivi. Mimi nimepitia vitu mingi kwa sababu ya siasa. Mimi nimekaa kwa jela miezi 3, tena nikakaa wiki 2, wiki 3. Sasa nimezoea. Kushikwa hata Subaru kikuja nawaambia mnipeleke tu, lakini nitatoka. Lakini sasa hivi nataka niwaambie wa Kenya. Unajua kama unajua William Samoei Ruto amefanya kazi, utetee William Samoei Ruto. Na kama unajua William Samoei Ruto hajafanya kazi, aende nyumbani. Ruto aende ama asiende? Aende ama asiende? Nataka niwaambie watu wa hapa. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto anaweza kuja kudanganya bibi yako ako na mimba. Ukienda kuangalia kumbe bibi yako hana mimba. William Samoei Ruto juzi alikuja akatudanganya, anataka kutuletea chapo, bado hajaleta chapo. William Samoei Ruto juzi ameenda China akachukua pesa anasema nataka kuweka sijui reli. Nikuulize, 3 years imeisha, William Samoei hajaitengeneza hata barabara kutoka hapa hadi pale kwa George Natembeya. Sasa hii miaka 2 imebaki hii atatengeneza nini? Sio mtu anawadanganya. Sasa nyinyi mmekubali kudanganywa. Na mimi nataka niambie Waluya, Waluya mmetumiwa kama ile suruali ya malaya. Msikubali kutumiwa. Tafadhali naomba Waluya. Wacha nikimalizia, wacha niongee tu kwa Kiluo, na mimi najua Kiluo kidogo. Abaluya nyakubabola simsulala. Abaluya muruo. Abaluya muruo. Nyakubabola. Nyakubabola nyanga ino. Ololanga mundu langwanga Mudavadi. Mundu langwanga Wetangula. Abandu abo nibeza Trans Nzoia no. Beriko timbo siyero hao. Nyakubola Abaluya. Abaluya. George anatembea ni kingpin wenywe. Omanyire mundu murala kubatirisia Mudavadi nyala ko yakhwira bundu. Mudavadi yakhera inda yaye. Nomanya Wetangula sakhuyonga nomukhasi. So Wetangula sakhuyongwa. Yaani mulajema khuli ni mundu khuyonga nomukhasi. Wewe kingpin kweli. Mudavadi abula kata MCA. Abula kata women rep. Abula mguru. Abula kata chief. Abula youth leader. Mlya kumchagua. Mtachagua mtu kama huyo? Sio ni useless. Aende ama siende? Asanteni majamaa.
Jasunga.
Asante sana mheshimiwa kutoka Nairobi.
Jasumba.
Karibu sana, mpigie mheshimiwa makofi anapokuja pia.
Oria, oria, oria tibim.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi naitwa Oria Tibim. Natoka kule Nairobi, Embakasi East. Mahali tunapiganga siasa Jacaranda, Mr. Speaker. Mimi natoka Siaya County, Mr. Speaker, ama Luo. Najua mimi napendanga transparent things. Lakini ukiona Mjaluo amekuja kunyonya asali ya George Natembeya, jua hii asali ni tamu, Mr. Speaker. Therefore, Mr. Speaker, sisi kama watu wa Nyanza, Mr. Speaker, mumetufuata kwa muda mrefu. It's high time sisi kama Wajaluo tuwafuate. Kwa sababu mko na namba ya kura, mko na number of population na pia mko na akili, Mr. Speaker. Mumetufuata kwa muda mrefu not knowing that sisi kama Wajaluo tutakangi kiti ya president, Mr. Speaker. Na sidanganyi, hapa tujakuja kubembelezana bwana. Mumetufuata, na kama kuna watu wanapiga kura in a large number ni nyinyi Waluhya. Ni nyinyi wa masemeji, masemeji dabi ni nyinyi. Therefore tunasema ya kwamba, nasikia mkisema ya kwamba eti nyinyi kama Waluhya mnataka ni nani aongoze.
Kama kingpin wenu, mjui kwani? Amujui. Simba ko hapa. Simba ko hapa. Natembea Tibim. Natembea Tialala. Natembea Ria. Nataka kuambia John Natembeya ya kwamba we ni Simba na Simba kiguruma, kila nyazi huwa inalala chini. Na ninataka kuambia John Natembeya, kama mimi ni Mjaluo na mimi bado ni kijana mdogo na nimekuja kukusupport. Tumekuwa tukisupport baba yetu not knowing baba takangi kiti. Sasa tumejua George Natembeya ni Simba ya Western na Kenya mzima. John Natembeya ni Simba ya Western na Kenya mzima. Na hata akikuja Siaya County, akikuja Nyanza tutamkaribisha. Sisi hatuogopangi. Unaona kama sahi Nyanza, sisi tuseme tuko leaderless sahi. Mwenye tunafuata ni Honorable Babu Owino, kijana mdogo, kijana handsome home and away. Kwa sababu Babu Owino ako na ambisho na mission na maisha yetu sisi kama watu wa Nyanza. Ule tumekuwa tukifuata lakini amekuwa akitupoteza. Lakini sasa hii tumeshajanjaruka sana. Kwa hiyo nyinyi masemeji, mimi nawapenda sana. Na ninataka kuambia mtu asiwachanganye akili. Mimi naona watu wamesoma hapa. Naona akili timamu hapa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we ni mfupi lakini akili yako ni refu. Unasikia? Kwa hiyo Mr. Speaker, Mr. Speaker usiogope. Wewe ni boy handsome woman away. Tena uko very brilliant. Na wewe ndio usanya hao watu wote Mr. Speaker, inamaanisha uongozi wako ni mzuri Mr. Speaker. Uongozi wako chini ya John Natembeya. Nataka Waluhya mushikilie John Natembeya. Huyu ndio simba wenu na ndio simba ya Kenya mzima. Yeye ndiye atakuja kutoa Ruto asubuhi na mapema. Ruto ametunyonya. Natembea Ria, natembea Tibim, natembea yeye, natembea yeye. Nataka kuambia John Natembeya, amuka uamshe watu. Amuka kuombea Waluhya. Wamechoka. Mudavadi na Wetangula wamewekwa pale juu, lakini hakuna hata siku amewashawaita jamii wakae nayo chini walize shida yao ni nini. Wajawahi. Mudavadi after kukula kuku ni kulala na kuotaota. Akumbuki Mluhya mwenye ako chini, akumbuki Mluhya mwenye anafanya watchman, akumbuki Mluhya mwenye anatembea na silipasi. Nyinyi kama wana Trans Nzoia County, sisi tunawapenda na nawaomba siku moja mkuje pale bunge la mwananchi Jacaranda, mtutembelee, tutawakaribisha na tutawachinjia kuku. Asanteni sana.
Wapi makofi ya honorable? Honorable Speaker, honorable member, thank you so much. Thank you so much. Senator to be. Siaya County. Thank you so much. Na kuombea ufaulu hiyo kitu. Lazima vijana waongoze. Wapi makofi ya mheshimiwa anapokuja? Tafadhali nataka niombe hivi kama spika wenu. Na wamewaambia mimi ni mfupi lakini akili ni mrefu. Bunge wewe. Mimi naomba wale wako huku tusonge huku tafadhali, kwa sababu tu ya kamera, tusonge huku. Ninaomba tusonge huku hata wageni waone tuko na tabia mzuri. Okay. Mimi naomba hivi. Mheshimiwa from Nairobi, karibu sana. Tunawapenda, tumekuwa tunawafuatilia na for your information, nyinyi ndio baba, sisi ni watoto wenu. Tulitoa kwenu. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi ni opposition leader ya bunge la Jacaranda na home ground ni Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago ward. Mimi mama ni Mjaluo, baba ni Mjaluo. It means mimi ni original Mjaluo. But mimi napendanga siasa safi sana, sipendi ukabila. But nikisema harambee, nilisikia ukikuja hapa ukaleta mada ni nani atakuwa kingpin kati ya Natembeya na Mudavadi na Wetangula. Sasa nikisema harambee, unasema kingpin Natembeya. Harambee! Harambee! Wacha tuna hapo. Swali ni nataka unijibu. Saa hii ukioa, umeoa bibi, umekaa naye 10 years, hujapata mtoto. Tena kapata mwingine, ukaoa, umekaa naye 7 years, hujapata mtoto. Umejua mama yako anakuchunguza. Anasema mtoto yangu, wewe ndiye mbaya ama ni hao wanawake ndiye mbaya? Juu mama anasema mimi mtoto yangu nataka uzae nione mjukuu yangu kabla niende kwa mchanga. Juu sisi wote ni mchanga, tutarudi kwa mchanga. Unaona? Akitembea Analia na anaomba Mungu. Mamaka anaweza toka hata kwa dini ya roho aende Catholic. Atoke Catholic aende SDA. Unaona? Tena wanarudi wanakuuliza, unaweza tembeza inchi kidogo? Unamwambia mama, mimi naamini hao watu wangu. Unasikia? Tena sisi waka anakuita nasema kuna msichana naona kwa hii area, hiyo msichana ni kasupu sana na naona jaribu hapo. Unamchukua, ukumleta kwa nyumba, ukijaribu hivi after one month unaona anasema sitaki omena, anaanza kutapika. Nani utapenda kati ya watu wote? Huyo sasa mwenye anatapika hapa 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 Western, ninatembea. Tumia akili. Umesikia hapo? Ninasema hivi. Kuna siku Yesu alitoka Galilaya akaenda Nazareth huko. Eh? Kuna Msamaria alitoka, kuna mtu alitoka Galili akaenda Nazareth. Akapatana na pastor, watu alipatana wakora wakampiga mpaka wakamwacha. Pastor alikuja akamwangalia akamwacha. Huyu ni Wetangula. Ameacha Waluhya wakipigwa. Nasikia hapo? Tena kuna mmoja tena akakuja, alipata kama alipigwa tena akaacha hapo. Huyo ni Mudavadi. Akapata kama Waluhya wanateseka na hawezi pea kazi. Lakini Good Samaritan alikuja akachukua huyo mtu, akatoa, akampeleka hosi, akapeleka, akalipa bili zote. Mpaka akampea pesa kurudi naye kwa. Katikati ya watu wote nani alifanya kitu poa? Samaria mwema. Sasa wewe ndio Msamaria mwema hapa Western ni Natembeya. Sasa kama bado unapinga Natembeya hapa, ni kama unapinga ufalme mbinguni. Wewe umekataa Yesu asirudi hapa dunia na watu wanafanya dhambi kila siku na wanauana na wanakufa bure. Mbona huwezi kubali Yesu arudi na kusaidie one day muone Mungu? Nani anataka kuona Mungu hapa? Mungu yenu ninatembea. Na kama unapinga Natembeya, sasa sitaki, unataka nani ndugu yangu? Wewe unataka nani? Wewe jiulize unataka nani? Mimi nalia sana. Sometimes nikikaa chini pale, nasema huu Natembeya angezaliwa huko Migori. Mimi niko ninasema, na kama unaweza kubali tufanye kitu, wale wana watch ball, tunaweza fanya free transfer, tukupie ujira yako, tupee Natembeya. Umekubali? Umekubali tufanye hiyo nini? Umekataa. It means penye tembea kura. Na mimi nitamwambia mheshimiwa, bwana, hakuna kitu inakuja rahisi. Hakuna kitu inakuja rahisi. Hata msichana unamconvince, msichana anaweza toka hapa Western mpaka Lowland mahali nakaa huku nilizaliwa. Ametoka anakuja kunitembelea. Lakini anajua tu kitu amemleta. Ukweli ama si kweli? Lakini akisha kula chakula yangu, baadaye anakaa kwa kiti. Lazima nimwambie sasa, mbona huwezi toka hapo kuja kwa kitanda? Ukweli ama si kweli? Lakini kama huwezi kumwambia atakaa tu. Kama saa ikifika saa 11 anasema saa ni mbaya, mimi narudi. Na unajua kitu gani anasema kwa barabara kirudi? Ule jamaa ni useless, siwezi rudi pale. Na alikuwa anajua kitu alimleta. Ninajua Natembeya ameletwa hapa. Mandugu zanguni, ukianza bunge hivi, sisi ni wavijana. Na sisi pia tulianza tu hivi. Na tunajituma sana, unajua kina Nuru Okanga, akina Moso hawa. Sisi pale ndugu yangu, kama una kipawa na una nguvu ya kuguruma kwa platform ukipewa, ndugu yangu huwezi ongea. Asipiki ni songa songa di party leader pale. Na mimi umejua namwambia baba Raila Amolo Odinga kweli. Sisi tulienda maandamano baba. Dennis huyu Wanjala ameliwekwa ndani. Huyu mjukuu aliwekwa ndani. Jasuba aliwekwa ndani. Mimi Omoso wana aliwekwa ndani. Okanga aliwekwa ndani. Mimi na Kimbikimbi peke yake ndiye hatukuwekwa ndani. Juu hata kwa boma watu wote wakufi. Ukweli ama si kweli? Utapata watu wamegoma lakini amekuachana kama ni chokora, unasema unaona ule anatembea. Ile nyumba iko pawa ni ya mama yake. Mama yake na baba yake walikufa kwa accident lakini yeye alibaki. Sasa mimi na Kimbikimbi hatukushikwa, lakini hao wote walipigwa na walishikwa, lakini leo hii bado wanasema Ruto must go. Ndugu yangu, Ruto must, upende usipende ataenda baba. Najua Mr. Speaker ni kama unaumia bata ataenda baba. Ataenda. Wangapi wanasema Ruto aende? Wangapi wanasema Ruto aende? Wangapi wanasema Ruto must go? Ndugu yangu, Ruto ataenda. Ruto hata kama kuna DCI hapa, hata kuna polisi yako hapa, hata polisi anaumia. Hao watu wanaumia. Na mimi wananipigianga, wanasema songa songa ende ututetee. Unaona? Lakini wakipata, unataka kuambia sahi hao watu. Kitu wanafanyia watu, uliona kitu walifanya Narok, waliua wananchi. Na sisi tunatoa tax ndugu yangu. Bila sisi ama polisi naona moja hapa, ama polisi hao wawezi lipwa. Eh? Polisi they must recognize raia. Na sisi Pia tuta give them respect, maximum respect, lakini without respect, ndugu yangu, I'm telling the truth. Sisi mimi kitu nimebaki nayo, mimi nimeoa Kakamega. Unaona? Mimi ni shemeji yenu. But mimi siogopi kulala ndani. Juu nimezaa sasa niko na watoto wangapi? Sasa hiyo ukinioa kuna kijana amebaki pale na msichana. Kwani generation yangu imeenda? Ijaenda yote. Ndio nasema hapa Yesu Kristo amezaliwa, anaitwa George Natembeya. Na huu Natembeya nimeona kama atatoa mawaluya mahali wako. Gachagua alisema kitu gapi? Watu wanasemanga Gachagua anapenda ukabila. Ndugu yangu, Gachagua hapendi ukabila. Waluya na Wajaluo hataki ukweli. Sana sana kabila yangu, Jaluo ukisema Raila ni mbaya, ndugu yangu wao wanasemanga ukiingia kwa comment ukinisoma wanasema nimelipwa na Wakikuyu. Hadi nimelipwa na Gachagua. Ndugu yangu, mimi nikilipwa na Gachagua naweza kuja Trans Nzoia na gari ya kulipa. Ningeweka Mercedes Benz pale. Ningelipwa na Gachagua. Kikuyu hatambui pesa ndugu yangu. Kama nikulipa ndugu yangu anakulipa. Utoe Ruto. Na Kikuyu wamekubali. Wanasema tutoe mtu ngapi? Sisi kama Lula na tuna candidate. Babu Owino ataangalia huko mbele. Sasa nataka gavana Nairobi. Gavana peke yake tunataka. Nataka Waluya wote watupee tu gavana peke yake. Lakini yeye president tunakupea. Utaki usitake tutakuchapa. Tunataka kumwambia Natembeya hivi. Kama taki tutakupea by force. Hata mtoto anapewa chakula akikataa. Ngoja mimi kweli. Hii msichana tunakupea. Hii msichana tutapea Natembeya na zai naye. Umesikia? Asante, asante, tukue na amani na tuache ukabila.
Asante sana mheshimiwa, kwa haraka kidogo. Karibu sana mheshimiwa kutoka Nairobi. Wapi makofi ya mheshimiwa? Mheshimiwa, ulinitumia namba lakini sikuona, lakini leo nimeona. Karibu sana.
Asanteni sana. Kwanza kwa majina naitwa Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma, Bumula constituency, South Bukusu Ward, lakini nafanya kazi kule Nairobi. Niko kwenye bunge la mwananchi Jacaranda. Mumeuliza swali mzuri hapa, ati ni nani anafaa kuwa kiongozi hapa Western. Mimi nataka kuambia nyinyi, hii safari ya jamii ya Western kukombolewa imekuwa ngumu zaidi. Kuna watu tumekuwa tukiwatuma wanakula kwa migongo ya Waluya wakisema ati hawa na present Waluya. Huyu Moses Masika Wetangula, ukiangalia is a village leader from just Kabuchai here. Huyo mtu afai hata kuonekana mahali popote. Yeye ndiye anakuja hapa na hii chama yenyu ya Ford Kenya inaitwa Likuvili kidogo, ati inataka kuleta shida hapa. Mkiona Wetangula bwana, fukuza yeye, hapana wacha yeye. Huyo Wetangula ametufanya tumekuwa masikini kabisa. Sisi watu wa Western, watoto wetu wanafanya hapa watchman. Ati mtu akitaka mtoto wa mfanyikazi anatafuta Mluya. Na Mluya ako na degree, ako na diploma, anaenda watchman. Kata Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Huyu mwingine kazi yake ni kukula tu, unajua unaona vile ako na tumbo kubwa. Kazi yake ni kukula, anaitwa Musalia. Mimi wacha niwaambie, siasa si kanisa. Sisi tunaelewa hiyo. Na tumefunzwa hii siasa, tumewekwa pingu, tumeenda ndani kidogo. Lakini mimi nataka kuhakikishia watoto wetu. Unajua Mungu ametukumbuka kwa saa hii kama jamii ya Western. Sababu hata Musa aliambiwa na Mungu apeleke wana wa Israeli Canaan. Musa alifika akakufia kwa msitu. Hata huyu Wetangula atakufia kwa msitu tu. Hakuna mahali atafika.